Madhabahu nyumbani utapata kibali sasa. Haleluya. Siku moja nilikuwa nikisema kama hata kama naenda kufungua kanisa hapo. Nyafu sia nairusha hapo naizunguka baki na machika hapo na mango hapo. Na sukuma hapo na nyanya. Bwana sasa ama nilipita Hiyo ndio injili ambayo inayotakiwa. Ndio unaona watu wengi saa hii mtu anatoka hapa anaenda kufungua kanisa Malindi. Hapo kuna doma mbali. Lakini hakuna Bwana amekutuma. Maanake madhabahu ya nyumbani kwenu bado haijakubali. Utahubiri mwisho wake wachadukilwa viti. Hawi pastor amemaliza miezi 6 hajalipa. Hii ni pesa ngapi? Hii tutaifanyia 5,000 tu. Abo shilingi 5,000 tumeondoa. Hata hii bwana mtu anaweza enda akaenda hata akaenda kaweka nini benki yake ya nyumbani. Hii tutafanya 600. Mimi naona hata Mombasa mtu. Ndugu bwana uniombe, mwambie nitakuombea mimi. Bwana sifa sana. Wewe nenda uvunje madhabahu ya kwenu Kisumu. Ndio madhabahu ya hapa ikubali. Haleluya.
Amen.
Njia ya kuvunja madhabahu. Wacha hata vile unaona wamama wengi wanaolewa kama na wanaume 10. Ila siku tuenda kwao. Wewe unaweza kama mama unaweza ai mwanamke wewe ni mwanamke wangu mimi sina nebe nyingi ya kwa umu. Hata katika jina la Yesu. Sio wapi? Ile ni madhabahu. Mwalala bumburushana na mbwa miche, asubuhi unatoka na briefcase yako. Unapata? Kama ni kwa area nako siwe mwanamke unatoka na briefcase. Kuna ndugu naye ametoka na briefcase. Ile gari matatu unaenda kuingia. Si madhabahu. Ile matatu unaenda kuingia unakuta jamaa naye na watoto wawili. Wewe naye uko na mtoto mmoja. Hapo mbona umekaa kwa mdomo hivi hata mimi? Hai, msimu vile tumeonana. Na nipatie namba. Sasa kwani hivi hata mimi sijui mahali ya kwenda, mahali popote nitashukia tu. Kwani utashukia wapi? Anashukia mahali fulani. Basi tushuke sote. Achana na waelezake mambo ya madhabahu. Mnashuka wote, kila mtu ni mgeni wa tauni hiyo. Je, hapa tutaishi vipi? Uko na ngapi kwani? Huyu bwana amekufinya finya usiku, hujatoka na chochote. Kuna shilingi 10,000 hapa. Sasa kama na wewe pia tutafanya mchango tukomboe nyumba. Hivyo ki? Lakini hata si shida. Yale madhabahu inakuwaga Nazare. Bwana akiwachana na bibi kutoka tu namna hii. Wewe baba fulani siku hizi umetajirika unanipita kimya. Kwani dada unasemaje? Najua nakuona ulipita siku mbili tatu hapa. Wewe hujui mimi ni single, hata mimi ni single. Ile mita nashikana hapo hapo hapo. Na ile madhabahu inaandikaje? Kwetu mwanamke akiwachana na bwana, akienda atazaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu. Kifika miezi 3.5 wanakorogana. Sasa mambo ya wanaume wanasema abo wakabika kao na manya huko kabe hai kabika kao na kaboko ni hapo. Yule msichana yule mama akishafika kwao, hai bada hai bada ya mimi sirudi huko. Mwana mmeshika kwa sika bana hao. Yeah, wamanya mwana bana ba. Wamadeka ki. Awa marunde kibe kunda kinunu ki na maneno lole ya samaki. Haya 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 mtoto amezaliwa.
Siku mbili tatu mama anaenda mtoni na bondi. Nakutana saa ile anatoka anaenda kuchota maji na jamaa anashuka na bondi yake. Wako rahisi, hai wanaokaso, hai wanaokaso. Hai. Kama nakuona kavika haya hata asha sivyo. Sasa namna gani kwa nini bado? Hai haya tamu nishi neka singu. Haya tamu chacho bwana wa eda. Zile viriba ndo agomi ga ga gi gi gi. Nyumbani le bu. Hai bwana kaso, hai bwana kaso, hai bwana kaso. Dakika kidogo anaulizwa na mama, hai pelo unanumwa chai. Hai sikusikia nikilombe kwao. Taroho kasi ya boro kumi no. Nungu ndalo deshi tanende dama cha subuhi asubuhi. Tabuni bada. Dakika. Hai dada mami he. Lekadifunyira ni marangi. Nimoneka single nomono single ta lakini kabona nuwe mwana wa pondo mbenda na baba msende nao. Unanipata mtumishi? Unajua tawacha mtoto. Hakika ngorangirwa kindoni ga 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 ga. Ai tawabele mwana bada malombi bada. Ai lakini sio na ya bwana. Ga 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 ga. Ndugu afunya kindo elifu ibile ga ai malombi ndilo bwa u. Nyanya na matiti mtoto mwana mtoto wa Mungu, Mungu wa miujiza, maziwa ndio hiyo. Mtoto hata hakuna cha homa. Kufika pale mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, wa tatu, miezi mitatu na nusu tayari. Hata bwana akifika pale mlangoni ananukiwa na bwana. Basi nileka kwenda kukae mzee basi kwenda kufungue mzee. Hai kiko chako cha baadaye. Haina shida. Akishafika na kujifungua. Utakuta kuna ile single akona watoto 9, lakini wale unawajua ni watatu, wale unawakutaka pale nyumbani. Maana aliko pale 2 kawacha katoka na moja kaenda kawacha nyumbani. 2 6 nyumbani 3. Sasa madhabahu usipoyaelewa utaonaga ni rahisi. Ndio mimi.